Unafanya nini hatua ya kwanza? Eti wewe unafanyaje? Unaenda kufunga mzigo? Kweli? Milioni 20 hapo unatoa fungu la kumi. Sasa Mungu nisamehe kabisa katika jina la Mungu. Au utasema katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Biblia inasema ombeni kwa sala zote. Ombeni kwa sala zote. Zinapigwa hata za kwa jina la Baba. Mungu nisamehe. Eti wewe jambo la kwanza unafanya nini? Sema kweli, unajua msema kweli mpenzi wa Mungu. Unajua nafsi yako ni milioni 20 hapo.
Kama hujui sema.
Eti unafanyaje? Eti unafanyaje mfanya biashara? Amecheka kwanza. Amevuta pause. Sio mchezo. Unajua sio mchezo. Sio mchezo. Unaposema fungu la kumi yaani unafanyaje mfanya biashara?
Kwanza kwa baba unakuwa unatoa fungu la kumi kabla hujaenda kununua kitu chochote kile ambacho
Sikiliza, niwasaidie ili kwa muda. Unapokuwa umeenda kukopa fedha benki, sikiliza. Hiyo ni benki yoyote, haina Mungu. Wengine wameweka limsukule pale ndio linalinda zile hela. Linatoa mauneno. Wengine nyuzi ziko pale. Wengine wameenda kupiga, wameenda kuchukua dawa Sumbawanga. Wengine wamechukua mizimu ya Makete wameweka pale ndio inalinda zile hela. Alafu unaenda kuchukua zile hela, eti mtakatifu unaenda kuweka kwenye, unaenda kufunga mzigo unaweka pale. Unafilisika ufilisiki? Unafilisika ufilisiki? Biblia inasema ni heri kuwa mwaminifu katika kidogo, utakuwa mwaminifu katika kikubwa. Anasema ni heri ukiwa mwaminifu katika kidogo, utakuwa mwaminifu katika kikubwa. Hebu nikuulize. Umeenda kuchukua milioni 20 umeingiza kwenye duka umefilisika, una wa kumdai hauna? Una wa kumdai una? Wewe karaka. Una wa kumdai una? Ukiwa ulienda madhabahuni ukasema Baba natoa fungu la 10, naomba hii nyingine niombe Mungu afanye jambo kubwa. Unaye wa kumdai una? Nani? Sio baba wewe. Baba ndio wale fungu la 10 tunatoa kwa baba, tunatoa kwa Mungu. Wale wasikudai. Wasije wakakamia hapa wakakukaba kola, kapiga kabali na kudai wewe. Kwani huyu Mungu? Kwani taratibu za kutoa fungu la 10 ni nani? Sio Mungu. Sisi zimeandikwa kwenye Biblia. Maana yake unakuja madhabahuni tunadai wote Mungu na mchungaji na wewe na mimi. Kwamba Mungu hii imekuwaje hiyo amefilisika?
Ndio.
Inakuwaje? Sasa kama ukijidai komando ukapiga hivi ukaenda dukani ukafilisika, hiyo imekula kwako. Usije hapo. Liaga huko kwenye viti.
Baba, tufunge siku saba.
Tufunge siku 7 wewe komaa. Wakati unachukua mbona hukutoa fungu la 10? Komaa. Kanisa hili hapo.